Baadhi ya wadau wa michezo katika kata ya Samazi, wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa wameuomba uongozi wa chama cha soka wilayani humo kufika katika mwambao wa ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuwapa elimu ya fursa za michezo mbalimbali zinazopatikana ili kuweza kuinua vipaji vya soka katika wilaya hiyo. Willy Sumia anaripoti kutoka Rukwa.
Wadau hao wa michezo wameeleza kusikitishwa kwao na mwenendo mzima wa utoaji taarifa za ligi mbalimbali zinazoendelea wilayani Kalambo bila kuwafikia wanasoka walioko katika mwambao wa ziwa Tanganyika ili kuwapa fursa nao za kushiriki katika ligi hizo.
Taarifa zilikuja kwa kuwahi, tungejipanga sababu michezo ni kujipanga. Michezo ni kujipanga. Kwa hiyo nashauri serikali kupitia wilaya ituletee taarifa kwa muda mwafaka ili tuweze kujipanga tushiriki ligi ya wilaya.
Naiomba serikali ijitahidi kwa sababu huku pembezoni mwa ziwa Tanganyika wapo vijana wana vipaji vya kucheza mpira, ila wanashindwa kupata viongozi wa kufanyaje, wa kuja kuwatazama huku na kuwapeleka huku juu.
Naiambia serikali kutuunga mkono kwenye michezo. Na hapa tuna timu nzuri tu ambazo zinaweza kushiriki kwenye ligi ya wilaya zikashinda. Hata unasema Bandari Kasanga ilitumia wachezaji kutoka Samazi, ambapo maana ikawa timu ya kwanza sababu wachezaji waliotumika ni kutoka Samazi.
Vipaji vya soka vilivyoko katika mwambao wa ziwa Tanganyika hususan katika wilaya za Kalambo na Nkasi ni hazina kubwa ambayo ikitumika ipasavyo vitaweza kutangaza wilaya hizo kisoka. Katika michezo kutoka Rukwa, Willy Sumia, Channel 10.